Nakukaribisha kwa jina pendwa la Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la leo linahusu kanisa kunyakuliwa kabla ya kipindi cha dhiki kuu. Baadhi ya watumishi wa Mungu wamechanganya unyakuo wa kanisa, rapture, na kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, the second coming of Jesus Christ. Sasa kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili ni tukio la tofauti kabisa na tukio la unyakuo, kwa sababu katika dini ya Kikristo katika ujumla wake kuna imani kubwa tatu. Kuna ambao wanaamini kanisa litanyakuliwa kabla ya kipindi cha dhiki kuu, pre-tribulation, na wanaoamini mid-tribulation, wanaamini kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki kuu. Lakini kuna wengine wanaamini, wanaitwa post tribulation, wanaamini kanisa litanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Lakini kwa makanisa ya Kipentekoste tunaamini kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Hapa nimejaribu kuweka baadhi ya sababu kwamba katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 maandiko yanasema, basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa kwa majaribu na kuwaweka walisio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Kwa mujibu wa andiko la waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, adhabu siku zote inampata mtu aliyekosa. Aliyekosa anapewa adhabu, kuadhibiwa yale makosa yake. Na kipindi cha dhiki kuu kitakuwa ni kipindi cha adhabu. Sasa Mungu hawezi kuhukumu asiye haki akamchanganya na mwenye haki, kama ambavyo hata sheria zetu za kidunia mahakamani, mahakama inahukumu mtu makosa aliyofanya, lakini ikionekana mahakamani mtu hana hatia, hawezi kuhukumiwa. Na ndio sababu Biblia imetangulia kutoa mifano kupitia katika waraka wa pili wa Petro huo wa sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7, ikaanza kutuonyesha mifano Mungu alipoleta adhabu, alipomwaga ghadhabu yake juu ya wakao juu ya uso wa dunia, lakini wale wenye haki aliwahifadhi. Biblia inaanza kutuonyesha habari za Nuhu. Mungu alipoleta adhabu juu ya kizazi kile, kipindi cha wakati wa Nuhu, mwenye haki Nuhu pamoja na familia yake aliwahifadhi kwenye safina. Wale wasio haki wakapata adhabu. Na hata wakati wa Sodoma na Gomora, Biblia inasema alimuhifadhi Lutu mwenye haki, yeye na familia yake wakapelekwa kwenye milima ya Soari. Wasio haki ndio wakapata adhabu katika miji ya Sodoma na Gomora. Na kwa ajili hiyo kanisa haliingii kwenye dhiki kuu, kwa sababu dhiki kuu ni adhabu, ni mateso ambayo hakuna mwalimu wala mhubiri wala mchungaji awezaye kuyafafanua kwa kina jinsi itakavyokuwa kipindi hicho kigumu na cha hatari kuliko. Sasa kanisa hatuingii kwenye adhabu hiyo. Ndio sababu kuna maandiko tena yanatuonyesha katika Warumi sura ya 8 mstari wa 1. Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hivi Biblia inasema katika Warumi sura ya 8 mstari wa 1 kwamba hakuna hukumu ya adhabu. Mungu hawezi kutuweka kwenye adhabu. Sisi tumemkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Watakao kwenda kuingia kwenye kipindi cha dhiki kuu ni Wayahudi na watu wote ambao leo wanahubiriwa habari za kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanakataa. Sasa adhabu hatuipati sisi, tumeshamwamini Yesu Kristo. Lakini pia Biblia inatuonyesha katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, maandiko yanasema Mungu hakutuweka kwa ajili ya hasira yake, hajatuweka kwa ajili ya hasira. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Lakini hata katika Warumi sura ya 8 ile mistari ya 33 34 anasema, ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu ikiwa ndiye mwenye kuhesabia haki? Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam zaidi hayo amefufuka katika wafu, naye yuko Mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Kwa hiyo kanisa haliingii kwenye adhabu ya dhiki kuu. Na sababu, kwa sababu kipindi kile kitakuwa ni kipindi cha adhabu, na nitakuja kuonyesha baadaye dhiki kuu kwa nini iliandaliwa kipindi cha dhiki kuu. Lakini kabla ya hapo nikuonyeshe ili usije ukaendelea katika ule mchanganyo wa kuchanganya kipindi cha unyakuo wa kanisa ukakichanganya na kipindi cha kurudi kwa Kristo mara ya pili. Unyakuo ambao inaitwa rapture ni kipindi ambacho ni tukio ambalo litatokea ghafla. Lakini kurudi kwa Bwana Yesu mara ya pili ni tukio litakalofanyika wazi wazi. Hapa nimejaribu kuweka mchoro huu kukuonyesha maandiko ya wakati wa unyakuo wa kanisa, lakini hapa nikakuwekea maandiko ya Yesu atakaporudi mara ya pili, kanisa litakaponyakuliwa kwenda mbinguni, lakini Bwana Yesu atakaporudi pamoja na mwaliko wa watakatifu na malaika watakatifu. Maandiko yako hapa yametofautishwa. Katika Wathesalonike sura wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 17, na katika Wakorinto 15 mstari wa 51 mpaka 52. Tesalonike 1:4 16 17 nasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Mstari wa 17, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Maandiko katika kitabu cha Wathesalonike kwamba waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia wakati wa unyakuo tutanyakuliwa mpaka mawinguni tumlaki Bwana hewani. Lakini wakati wa kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, katika kitabu kwa mfano cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7, katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 Biblia inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo angalia sasa, katika kunyakua kwa kanisa, Biblia inasema tutanyakuliwa mpaka mawinguni tumlaki Bwana hewani. Lakini wakati wa kuja kwa Kristo mara ya pili, watu wote watamwona. Biblia inasema na wale waliomchoma wataomboleza. Na katika Mathayo 24, 23, 30 naye inasema wataomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 Biblia inasema siku ya Bwana yaja kama mwivi. Katika Mathayo 24, 36, 41, 36 mpaka 41 Biblia inasema wawili watakuwa wamelala, hawa mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Ukisoma katika Wakorinto 15 51 52 Biblia inasema dakika kwa dakika, kufumba na kufumbua, sote tutabadilishwa. Sasa kitu ambacho nilitaka ujifunze ni hiki ambacho nimekuta baadhi ya watumishi wa Mungu wamechanganya maandiko ya Yesu atakaporudi mara ya pili kwa ajili ya utawala wa Kristo miaka 1000 kama nitakavyoeleza hapo baadaye. Hapa katika Ufunuo 19 mstari wa 14 Biblia inaonyesha Yesu atakavyoshuka akiwa pamoja na mwaliko pamoja na watakatifu ambao walikuwa mbinguni. Katika Ufunuo 1:7 na Mathayo 24 inasema wote waliomchoma wataomboleza. Sasa kama hapa Biblia inasema wataomboleza, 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 lakini katika maandiko haya inasema kufumba na kufumbua. Haleluya! Katika Ufunuo Yesu mwenyewe anasema, angalia, sema nakuja kama mwivi. Nafikiri mpaka sasa umeelewa kwamba tukio la kunyakua kanisa litafanyika ghafla wakati wowote, lakini tukio la Bwana Yesu kurudi mara ya pili litafanyika waziwazi. Hiyo ndio tofauti ambayo nilitaka uijue kuanzia sasa, lakini pia Ndipo ndio tuje tuendelee kuangalia mambo mengine ya mtiririko mkubwa utakavyokuwa unaendelea. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17 unatuonyesha jambo ambalo nataka tujifunze. Biblia inasema, lakini kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na kwa hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Sasa iko hivi kwamba wakati wa unyakuo Bwana Yesu, ichukulie Bwana Yesu pamoja na malaika, kazi yao ya kwanza atakuja kwa ajili ya zile roho, kwa ajili ya roho za watakatifu ambazo unazosoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 6 mstari wa 9, anasema kisha nikaona roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno na ushuhuda wa Yesu Kristo. Sasa mtu uelewe kwa sasa, mtu wa sasa hivi, binadamu wa sasa anapokufa bila kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mwili tunauweka kaburini, tunazika kama kawaida, lakini roho yake inadumbukia chini kuzimu. Roho yake inakwenda kuzimu na kuanza mateso, ajue kwa nini alikosea kutomwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Inaanza mateso ya kuonja kabla ya jehanamu yenyewe haijafika. Na mtu yeyote anayekufa huku ameokoka akiwa mkamilifu, mwili tunauzika kaburini kawaida, lakini roho yake inaenda mahali ambapo zimetunzwa roho za watakatifu mbinguni. Sasa Biblia kwa mujibu wa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 17 inasema Bwana Yesu mwenyewe atakaposhuka pamoja na mwaliko na parapanda wa malaika, Biblia inasema ataanzia kwa ajili ya wale ambao ni roho, ili wapewe miili ya mbinguni. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 na 41 inasema iko miili ya duniani na iko miili ya mbinguni. Mwili niliouvaa mimi leo na wewe pia ni mwili wa matumizi ya kibinadamu ya hapa duniani. Haufai kwenda mbinguni ushawahi kutenda dhambi, na haufai kwenda motoni ukateketea kwenye moto. Kwa hiyo Mungu ameandaa miili mingine, lakini roho ni ile ile. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakachoanza, Bwana Yesu ataanza kuwapa miili wale ambao walitangulia kufa katika Kristo, walitangulia kulala. Baada ya hao kupewa miili hawa, ndipo wataungana, watashuka mpaka mawinguni. Kisha walio watakatifu tutakao kuwepo mahali hapa, kama wakati wa Kristo unafika, kabla hatujaondoka hapa duniani, unyakuwa hapa watu watanyakuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio sababu kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 maandiko yanasema asiye na Roho wa Kristo huyo sio wake. Maana yake atakayekuwa ameokoka na ametunza uhai wa Roho Mtakatifu ndani yake atanyakuliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama vile ambavyo unaweza ukachukua sumaku kubwa ukaweka juu, chini unapoweka vyuma, misumari, nyembe, vipini vyenye asili ya chuma, lakini utakapochanganya na aluminium na shaba, vile vya chuma, aina ya chuma ndivyo vitanyakuliwa peke yake, vile vyenye aina ya aluminium na shaba vitabaki. Kwa hiyo unyakuo utafanyika kwa njia ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio sababu kuna umuhimu sana wa kupata somo la Roho Mtakatifu na kujua maisha ya kutunza uhai wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa hiyo Bwana Yesu atatoka mbinguni na malaika zake, watakuja kuvalisha miili wale waliokufa mapema kabla ya sisi, kisha watakuja hewani mawinguni, kisha sisi tulio duniani tutanyakuliwa tumlaki. Biblia inasema tutamlaki Bwana hewani. Tutakapokuwa mawinguni pamoja na Bwana Yesu, hapa anakuja, tunanyakuliwa mpaka mawinguni. Kutoka mawinguni safari yetu itafikia mahakamani. Safari yetu itafikia kwenye mahakama ya Mungu ambayo inaitwa hukumu ya watakatifu. Hukumu ya watakatifu.
Tutafikia hapo kwenye hukumu ya watakatifu. Hapa baada ya hukumu hii ya kupewa taji, baada ya kuokoka, ulitunzaje maisha ya wokovu? Umemhubirije Yesu Kristo? Umeombaje? Umemtoleaje Mungu matoleo, zaka, michango na kazi ya Mungu? Baada ya kazi hii ya kuwa mahakamani, tutakaa mbinguni.